Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kuwaletea habari ya siku hii ya leo, nikiwaambia ya kwamba tumekuwa hapa katika studio yetu ya Holly Officiel ili kwamba tupate kuwaletea habari ambazo zinazokuwa kwa muda huu kabisa, tuwapatie moja kwa moja habari zetu ambayo tumekuwa nayo. Wakongomani wengi sana wanaendelea kusema ya kwamba vile venye bazalendo biko wanasema batafika Rwanda ni uongo nini, wale wanadanganyaka nini na nini, vile vyote biko wanavisema, lakini tunawaambia kama wote mwenye kunasema ya kwamba wazalendo wanadanganya, yeye ndio muongo wa kweli kabisa. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Acha kwanza tumsikilize huyu mzalendo, kitu gani ana message gani anapatia Wakongomani.
Yenye mzee nasema kama si kwake na appétit ya kusema jina ya mtu mu groupe yenye iko nasema kama si tuko tunasema tutapiga Rwanda, si bo asi hatuwezi kuwa nasema iko tufikia se tuko viwelewele vitu gani? C'est-à-dire que kama tuko viwelewele na mwenyewe anatuma audio na iko kiwelewele kwa juu iko parmi ya Wakongomani, na tena kama tuko viwelewele manake c'est-à-dire que na bale bankotanyi nabo ni babiwerewere kwa juu depuis biko Bunagana banasema tutafika Goma, tutafika Goma, tutapiga Goma. Sasa walifika Goma, tutapiga Bukavu, mwambie ba Bukavu bajitayarishe. Sasa walifika hapa Bukavu wakasema batafika Kinshasa, Tshisekedi adémissionne mbele ya wakati. Kama na sisi tunasema tutafika Kigali. Kufika Kigali haiko kusema que bankotanyi kustalike ile audio yako uko sa vile unasoutenir bankotanyi kama tusiko tunasema. Or guerre yenye tuko tunapigana ni ya médiatique. Ndio yenye tuko tunapigana. Wakati tunaambia bakongomani kama ni viwerewere tusisemaki. Basi kufika Rwanda ni nini? Kama nyi bakongomani ya Mungu kwa mo ba traîtres benye bana balikuwa mu kundi ya PPRS, kufika Rwanda hailombi hata kitu. Na mimi najua kama mimi naambia bakongomani tutafika Rwanda na tutacontrôler ile Rwanda.
Munasikia nyinyi wenyewe ya kwamba decision ni kuingia kabisa kwenye udongo ya majirani huko kabisa. Wazalendo huko déterminés kabisa kufika katika udongo ya wajirani, na wanasema ya kwamba mpaka kieleweke kabisa. Seme mpaka kieleweke. Wazalendo baada ya kubaki Uvira bila kukimbia na kuhakikisha wanaleta usalama, wanaandaa concert inaonesha wanaishi kwamba Uvira ni amani. Donc bazalendo bamoya ba vijana ba Uvira wakichanganamo wakiwamo ndugu yetu Oyospiana na Dilosien kabisa hawa ni force ya wazalendo ambao ni wapigaji muziki huko Uvira, wanaandaa concert yao kabisa mzuri sana, na we ni lazima uchangie mojawapo kwa ile concert. Nawaza batatuambia siku na itakuwa mzuri sana. Nawaza kijana atatuambia siku na itakuwa mzuri sana, na hapa itakuwa salama kabisa. Tulikuwa tumesema kama wazalendo wanayo kabisa muhuri ya kusema wao wataingia katika nchi ya majirani huko Rwanda. Yani décision totale yao ni kusema ya kwamba waingie mpaka kudongo ya Rwanda kieleweke. Maana kama wanasema tu lakini hakuna kenye kiko kinaeleweka, ni hatari sana kabisa. Ni hatari, ni hatari sana, ni hatari kabisa.
Aha, urgence, urgence, urgence. Kesho vendredi, population ya Katogota, Kamanyola, Nyangezi, kila mtu aikale kunyumba, kusikuwe mtu mwenye ataingia mu mitingi fulani fulani au hivi vilishapita. Lakini wazalendo wanaendelea kuambia watu ya kwamba wasijaribu kuingiaingia mamitingi ya Bagahoko, juu unapoingia mitingi ya Bagahoko binakuona kabisa. Ukikula kia mtemakuni, ukikula grenade uliza watu ya Funu uliza watu ya Funu, watakwambia hisi mambo iliendeka huku Funu bwana. Antuka ni hatari kabisa huko Kabamba na Katana kabisa, mambo inaendelea kuwa mabaya kabisa, inaendelea kuchafua. Watu wa Kabare nao wanaambiliwa kwamba wasitembee tembee, wajiepushe vagabondage, donc kutembea bila mpango, kwa sababu mambo iko mbaya kabisa, mambo haiko mzuri, haiko bien kabisa. Na hapa inaonekana kabisa ya kwamba ni lazima watu wa Kabare mujichunge sana, sababu vita iko mlangoni. Na huko huko kabisa Kabamba, Katana kabisa, watoto mabali perdu zinaendelea kupata watoto huko, na mambo inakuwa machafu kabisa. Tunawaambia tu ya kwamba muzidi kabisa kuchunga watoto wenu mzuri kwa wakati hii, mubalinde kulogota bitu mbalimbali, sawa vile kabumbu, stilon, sawa vile macrayon mubarabara, wala kitu yenye inaonekana tu ya kupendeza mumacho ya watoto, sababu wanaweza wakakutanane na vitu vibaya zaidi. Alafu hapa ni lazima tujue ya kwamba bitu biko mubaya, donc ni kusema mambo haiko bien, bitu haiko bien kabisa mungambo yoyote ile, mungambo yoyote ile bitu abiko muzuri sana. Bagahoko banasema abatatoka jamais kutoka jamais kubanduka. Donc mwenye aseme jamais kutoka papa, Wagahoko wanasema abatatoka, aba ni ba M23 na bapiki ya huko kwa jirani wanasema abatatoka. Mwenye anasema batoke iko na bazimu ndio wanasema, au wanasema hawatatoka mpaka usiku Yesu atarudiaka, ndio vile hao wanatangaza. Ni hatari kabisa. Amerique, leta ya Amerike inatangazia M23 ya kwamba waache muji wa Goma na muji wa Bukavu, watoke muvile ile mbili, ili kwamba mambo ya maongezi iendelee kusikilikana. Ni kusema wanawapatia siku mbili, kusema kesho na lundi, ndio siku mbili kabisa zenye wamepewa ili kwamba bapate kutoka katika muji wa Goma na Bukavu. Lakini mpaka hivi wapi kabisa, wapi wapi, wanasema hawatatoka. Oni Bintou Keita, représentante spéciale du secrétaire général de la ONU et chef de la MONUSCO, a commencé une réunion avec les représentants de l'AFC M23 afin d'échanger sur la mise en œuvre du mandat de la mission, notamment la protection des civils. Aha, munasikia ile ilikuwa mission ya Bintou Keita, lakini awasikilizane pamoja na Corneille Nangaa.
Fin de la rencontre entre la AFC M23 et la délégation de la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies, Bintou Keïta, à l'hôtel Serena de Goma. Une réunion tenue pendant une journée entière, de 10h à 13h et de 15h à 18h. À Alius de la 6, Bintou Keïta tient une communiqué en attente de la presse. Inasemekana kwamba Bintou Keita mpaka hivi hawakusikilizana kabisa na AFC yenye vinaendana na kutoka aseme bagahoko abatatoka jamais kutoka, jamais kubanduka, ndio vile banasema. Aseme abo bashakuwa masimako abawezi toka tena muvile ya Goma kienyeji, donc ni kusema basahau kutoka. Kama unasikiaga kutoka si basahau, lakini sisi wazashu wazamdingi wazale wanasema ya kwamba wao kama hawatoki manake mapambano itakuwa makali. Lakini vile vile mapambano makali Luhwinja, M23 yapata kichapo na kukimbilia Kaziba. Bravo wazalendo, wazalendo bravo, sababu M23 wanapata kichapo. Wanapata kabisa kichapo, na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa mambo kabisa. Mpaka kieleweke turu hii mpaka kieleweke, ndio vile mimi nakwambia mpaka kieleweke kabisa, maana hapa turu hii ni lazima kieleweke. Mambo ni mambo kabisa. Bale benye biko wanasema kama wazalendo habana nguvu, biko wanasema sema tu hawezi toka. Sawa, hakuna problem, hakuna probleme. Sisi wazalendo tunasema hivi, a partir ya kesho dimanche, hewa itakuwa mubaya sana, muchunge majamaa yenu vizuri. Liton de vagabondage. Kabare, Kabamba, Kavumu, Chivanga, kila mutu aikale kwake, et aussi Bukavu na Goma, mukuwe vigilant sana ya juu ya watoto wenu, wanakuwa tayari kuvita mpaka Rwanda Kigali kieleweke. Aksanti. Munasikia ile tangazo ase a partir ya kesho dimanche kabisa mambo itakuwa imechanga kabisa, lakini haitazuia wa kwenda safari asiende, ataenda tu safari sababu unapoenda safari jua kama nyuma yako unaacha matata mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Mambo iko matata kabisa. Wazalendo wanasema nini? Watapiga shenzi mpaka haraka. Baada ya ujumbe wa M23 kwa wazalendo juu ya wazawaza, nao wanatuma ujumbe mzito sana kwa M23. Ulikanyaga Bukavu sio kwa nguvu yako mwenyewe, lakini na maafisa wa fisadi wa FARDC. Ndio maana anasema ulikanyaga pale haiko juu ya nguvu yako, juu FARDC ilikusaidia. Je, unakumbuka kwenye uwanja wa Uhuru huko Bukavu wakati wa mkutano wako wa Azara uliahidi miezi miwili Tuko tayari utakuwa Lubumbashi. Sasa umezuiwa na wazalendo wasio na mafunzo bila risasi. Na ikiwa majeshi 18 yalikimbia mbele yako, ambayo sisi wazalendo tuna nguvu kuliko majeshi 18, na ikiwa kwa kweli umefunzwa vizuri na una nguvu zaidi yetu, fika sasa Uvira. Sikia sasa wazalendo gisi wanasema, sisi wazalendo tunaipigania nchi yetu DRC, sio kwa maslahi yetu wenyewe, na huu ndio mwanzo wa vita, wala wazalendo kamwe hatutafisidi, na muda si mrefu tutairejesha Bukavu na Goma kwa nguvu za kimkakati. Aha, hii ni ujumbe, ni ujumbe ya mapigano kabisa ambayo wazalendo wamerudishia AFC, ambao wanasema ya kwamba watakamata Uvira kwa siku kidogo. Banabakumbusha, banabambia, mnakumbuka wakati mulifika Bukavu hamukuingia nyinyi wenyewe kwa mapigano, yaani muliingia juu ya FARDC ambayo ilibasaidia kukuwa mko pale. Hey, donc mulikuwa mko pale juu ya FARDC tu, lakini amukuingia pale kwa nguvu yenu. Sasa mukafika mukafanya meeting, mukasema kwa siku kidogo mtakuwa Lubumbashi na kwa siku kidogo mtakuwa Kinshasa. Sasa wanamwambia munabania wapi? Nani mwenye anababana sasa? Muko wapi? Nyie munasema kama bazalendo banapigana biko ba kidogo na abana nguvu juu bakufanyaka majifunzo. Sasa banabambia na nyie sasa, kama muko banaume, kama muko banaume mufike kwanza Uvira tuone. Njo vile banasema. Sasa hapa njo tunataka angalia kivumbi na jasho. Hapa tunataka angalia kitu banaita komba ya mwisho. Donc tuangalie ske ni kitu gani kinaenda kufanyika, ni bombe gani inaenda explose. Ai, acha kwanza tusome message ya watu mbili tatu hapa kwenye uwanja wetu wa kwenye ubao wetu wa kazi hapa tuangalie, tuone message ya watu ambao wanatuandikia wawili ama watatu. Punga Kasongo anaandika, wengine balisema njo Kagame atoe basoda yake, hapana M23. Hayo ni ya kupigwa na kwe batakimbilia kubafata kama mbaya mbaya tu. Amuri na anasema njo kweli ile Papa Kolomboka, wazalendo wa kweli, sisi wazalendo njo tutajipiga nia amani. Amerika haita tupatia kamwe amani. Wataishia hapa. Huyu ni Nice Nelson ndio anaandika sema wataishia hapa. Akili Sikabwe anaandika anasema wakatae ndo sawa, juu wakitoka kupitia maongezi itakuwa aibu juu ya serikali yetu, lakini wakitoka kwa risasi heshima ni kwetu na aibu ni kwao. Unasikia wewe mwenyewe jinsi wandugu wanaendelea kutoa mawazo yao